Ni uzinduzi wa mashindano ya ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa wa Ruvuma, uzinduzi ambao umefanywa katika kituo cha Madaba, halmashauri ya Madaba, wilaya ya Songea, ukiongozwa na mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Ruvuma Kamwanga Tambwe. Katika uzinduzi huo, mchezo mmoja ukapigwa ambapo wenyeji Highway FC kutoka Madaba wakawakaribisha Crossroad Academy kutoka Tunduru, mchezo ambao dakika 90 za mchezo huo zikakamilika kwa suluhu ya bila kufungana. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mashindano hayo, mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Ruvuma Kamwanga Tambwe ameviagiza vilabu vinavyoshiriki katika mashindano hayo kuhakikisha wanazingatia umri wa wachezaji ambao wanacheza mashindano hayo, kwa kuwa umri ni miongoni mwa vigezo muhimu kabisa vya washiriki wa mashindano hayo.
Msimu wa ligi hii ya 23 kuendelea mbele, TFF imejikita mno kwenye ligi ya kuanzia ngazi ya wilaya mpaka taifa. Wanapenda sana kutumia wachezaji walio na umri chini ya miaka ya 20. Sasa kwa wale wachezaji wenye umri unaofikia miaka 21 na kuendelea, maana yake wanakwenda kupoteza sifa za kucheza ligi hii. Kwa hiyo vilabu vinatakiwa tujipange katika namna ya kuwapata wachezaji ambao tutawatumia katika mashindano yetu haya, kwa sababu ukidanganya ukatumia vijeba, lakini utapopata nafasi ya kuwa mwakilishi utakwenda mbele, utakwama. Sasa ili usikwame, unatakiwa lazima ujiandae kutoka chini.
Mkwenya Manya ni katibu msaidizi wa chama cha soka mkoa wa Ruvuma Faru, pamoja na kuwaalika wadau kutoa udhamini katika mashindano hayo. Hapa anaeleza jumla ya vilabu vinavyoshiriki mashindano hayo, huku akitanabaisha mtindo wa mashindano hayo ulivyo.
Kuna jumla ya timu 12 ambazo zinachezwa katika viwanja vitatu tofauti. Kuna kiwanja cha Madaba, kuna kiwanja cha Samora shule ya msingi, lakini pia Ruiko. Katika kila kiwanja tuna timu nne nne ambazo zinashiriki kutoka katika mkoa mzima huu wa Ruvuma na katika halmashauri zote. Na ligi yetu of course inatarajia kutamatika tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka huu 2023. Tunawashukuru viongozi pamoja na vilabu kwa kujitokeza. Tuna changamoto kubwa sana ya sponsors. Unaona ligi yetu inachezwa hatuna mdhamini yoyote, na unajua kuendesha mpira ni gharama, na kama unavyoona kuna gharama, marefari wanatoka sehemu tofauti tofauti katika kila mkoa, kuna gharama za kuwasafirisha, kuna gharama za kuwalaza, malazi yao, chakula chao, lakini pia hizi timu namna ya kuziendesha kwao, lakini wasimamizi wa vituo, mamechi kamishna, wasimamizi wenyewe wa michezo. Taratibu ziko nyingi sana katika uendeshaji wa mpira, na mashindano haya 100% yanadhaminiwa na chama cha mpira wa miguu mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo jaribu kuangalia kwamba ni chama cha mpira wa miguu mkoa wa Ruvuma kwa kupitia wadau tofauti tofauti. Leo tunasema kutembeza bakuli ndio tunafanikisha, lakini tunaomba wadau wajitokeze kusapoti mashindano haya.
Hapa Toka Zamani TV kapata fursa ya kuzungumza na viongozi, wadau wa soka pamoja na mashabiki kutoka Madaba. Hapa wanaeleza hisia zao mara baada ya kupata kituo cha kuchezwa kwa mashindano hayo.
Naitwa Mheshimiwa Olaf Wendelin Pili, ni diwani wa kata ya Lituta. Jambo hili kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wenzangu na kwa niaba ya serikali tumelipokea kwa furaha kubwa sana, kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukiitamani fursa hii tuipate, lakini tulikuwa tukiikosa. Leo chama cha mpira mkoa wameamua kuweka kituo kimojawapo cha ligi ya mkoa katika eneo hili. Kwa kweli sisi kama viongozi wa serikali tumefarijika sana na tunaishukuru sana chama cha mpira mkoa wa Ruvuma kwa maamuzi hayo. Na kupitia mpango huu ambao wameufanya leo wenzetu kutuletea kituo hapa, kituo hiki kinatoa chachu kwetu sisi viongozi, chachu ambayo ya kwanza kabisa kuendelea kuwalea watoto hawa na kuwakuza katika michezo.
Naitwa ndugu Leonard Mbata, ndiye mwenyekiti wa SUFA kanda Madaba. Kikubwa watu wa Madaba na kwa maslahi mapana watu wa Madaba, endapo halmashauri ya Madaba itauzungushia uwanja ambao utakuwa na wigo. Kwanza Utaongeza wigo wa halmashauri kukusanya mapato yake, lakini pia utakuwa chachu ya timu za Madaba kunufaika na masuala mbalimbali ya kimichezo, hasa kupata kipato. Itakumbukwa ligi hizi ambazo zinacheza bila wigo, timu nyingi zinajiendesha katika nyakati ngumu sana. Kwa hiyo endapo halmashauri ya Madaba itatuletea wigo, itatuteulia uwanja mmoja ambao utakuwa na wigo, itakuwa ni fursa kubwa kwa watu wa Madaba.
Selina Kilumile, katibu wa Mheshimiwa Mbunge Dr. Joseph Kizito Mhagama, mbunge wa jimbo la Madaba. Kwa ujumla tumepokea vizuri sana mashindano haya au uanzishaji wa ligi ya mkoa. Kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama, tunahakikisha kuwaunga mkono na kushirikiana bega kwa bega na chama cha mpira mkoa wa Ruvuma.
Kwa majina naitwa Suma Kimbunga tokea Tunduru, timu ya Crossroad Academic. Kwanza napenda kufurahi katika mashindano haya yaliyoanzishwa huku, na nashukuru wadau wote wazidi kutupa sapoti ili tufanikiwe katika malengo yetu. Nashukuru na viongozi wote ambao wameandaa haya mashindano.
Raymond Reginald Ngonyani ni mchezaji wa timu ya Highway FC kutokea Madaba. Tunafurahi sana ili kufikia ndoto zetu, naamini tutapambana ili tufike mbali.
Kwa majina naitwa Eric Sapula, ni mchezaji wa timu ya Highway FC. Kwa muda mrefu tulikuwa tumenyimwa fursa kama hii, tulikuwa tujaipata, kwamba tumeichangamkia, tumeipokea kwa furaha sana. Na ndoto kubwa, nataka kuwa mchezaji mkubwa sana, na mashindano kiujumla yatanisaidia kufika mbali sana.
Anaitwa John Nzali, ni mkazi wa kijiji cha Madaba hapa halmashauri ya wilaya ya Madaba. Kimsingi mashindano haya ni mazuri na yamewaleta wananchi wa Madaba karibu, na hata mahudhurio ya mashabiki wako wengi. Michuano kama hii kwa mji wetu wa Madaba ni nadra sana. Kwa hiyo kuanzishwa kwa michuano hii kimsingi imekuwa ni fursa nzuri kwa vijana wa Madaba kuweza kuonekana au kushiriki michuano hii. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana. Wito wangu kwa vijana ni kwamba wajitahidi kushiriki mara ambapo mashindano mbalimbali yanaanzishwa kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo washiriki kwa wingi, waonyeshe vipaji vyao. Kimsingi tunajua mipira ni biashara. Kwa hiyo wanaweza wakaweza kuendelea mbele zaidi kupitia mpira.
Hii ni Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shekhani Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tupo Facebook, tunatumia jina la Shekhani Mzaina. Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ.